Waheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo katika taifa la Kenya. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba aliyemvamia aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta naye ameweza kuvamiwa peupe na kutangaziwa hali ya hatari, huku rais wa sasa William Ruto akinyamaza, hajazungumza chochote kufikia sasa kuhusiana na uvamizi huo. Mashambulizi yanaendelea kutanda. Ni wiki moja tu ambayo imepita tangu msaidizi wa rais William Ruto ambaye anaitwa Farouk Kibet kumvamia Uhuru Kenyatta kwamba serikali ya Kenya, akamtishia kwamba serikali ya Kenya inaenda kuzuia na kufunga hela zake ili Uhuru Kenyatta aenda akiendanga asije akatoa ufadhili wowote kwa makundi fulani ya kisiasa humu nchini na astaafu aenda apumzike nyumbani. Nikukumbushe vile Farouk Kibet aliweza kumtishia Uhuru Kenyatta kwamba serikali itafunga akaunti zake, kisha baadaye nikirudi nitakueleza ni nani pia naye amemvamia peupe. Tusikize, nikukumbushe, nikuonyeshe kile Farouk Kibet alitishia na kumvamia Uhuru Kenyatta kwamba watafunga akaunti zake za benki. Tusikize.
Nyinyi watu ya Western Kenya, Uhuru Kenyatta alikuja hapa, anatoa pesa ya kuitisha mikutano ambayo si halali. Nini unatoa pesa ya kukonganisha Wakenya? Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa mkubwa, ati walianza sijui wapi, wanakuja wapi. Wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya.
Sauti hiyo ni ya Farouk Kibet. Ndiye alikuwa anatoa mazungumzo hayo na vitisho za aina hiyo kwa rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta. Sasa naye amevamiwa ghafla. Nani amemvamia? Si mwingine ila tu ni deputy party leader katika chama cha Jubilee ambaye anawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027, anaitwa Daktari Fred Matiang'i. Amemvamia Farouk Kibet huku akisema ya kwamba Uhuru sio mtoto na Uhuru sio mtu bure vile wengi wanadhani, na huyo ambaye anavamia Uhuru Kenyatta hatuelewi nafasi ambayo anashikilia katika taifa la Kenya ama kiti kile ambacho anashikilia, ila tu ni jambazi, wezi, wanatusi Uhuru Kenyatta. Tusikize, msije mkasema ni matamshi yangu. Tumsikize Dr. Fred Matiang'i vile anadai.
Hawa ambao wako kwa uongozi waelewe hivi, kwa sababu sisi tuna katiba, tuna nchi ya heshima. Rais Uhuru Kenyatta sio mtoto na Rais Uhuru Kenyatta sio mtu wa ovyo ovyo kutukana na watu bure kama hao. Some of these people insulting the president, we don't even actually know what positions they occupy in this society. Criminals, thugs who are looting public resources, eti kazi yao wanaenda sasa kutafuta kutukana President Kenyatta, na tunamueleza rais wetu tunamheshimu, na wale watu ambao wanamfanyia kazi nao awafundishe heshima, kwa sababu kuna language hatuwezi kutumia kwa rais, kwa kiongozi wa nchi. Mbona nakubali wale watu ambao wanamfanyia kazi kutumia lugha kama hiyo dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta? Wakome na waache hii maneno.
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i, naye amemvamia Farouk Kibet peupe. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja mabili tatu katika mtandao WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the two politicians, kwa sababu lazima tuelewe mbona wanashambuliana hadharani, haswa kwa wananchi wa taifa la Kenya.
Kwa nini tunashuhudia mashambulizi haya? Point number 1, 2027 General Elections Factor. Ni kwa sababu ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kivipi? Farouk Kibet anamtetea Rais William Ruto kwa kile yeye alidai kwamba Uhuru Kenyatta anatoa ufadhili kwa baadhi ya mikutano, haswa alikuwa analenga mikutano vile inadaiwa ile ambayo inafanywa na Edwin Sifuna. Sasa alikuwa anamshambulia ili atetee Rais William Ruto kwamba hiyo mikutano haistahili. Na sasa yeye alikuwa anamtetea Rais William Ruto kwa sababu yeye ni msaidizi wake. Na yeye anamtetea kwa sababu wanahitaji kuchaguliwa tena katika uchaguzi ujao, kwa sababu Ruto anatafuta kipindi chake cha pili ili kukamilisha mihula miwili haswa kwa uongozi kama rais wa taifa la Kenya. Ndio maana wale ambao wako katika kambi yake ya kisiasa lazima watoe mashambulizi kwa mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua ama mrengo ule mwingine wa Edwin Sifuna, ingawa Edwin Sifuna sasa hivi ametangaza kuungana na mrengo wa upinzani wa Rigathi Gachagua ili kumuondoa Ruto mamlakani kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Na upande huu mwingine, Dr. Fred Matiang'i naye anamtetea Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye amemkabidhi chama cha kisiasa cha Jubilee. Badala ya Uhuru Kenyatta kuzungumza, wale ambao ni wadogo wake lazima watoe pembe zao ili kumtetea, kwa sababu zile nafasi ambazo wanashikilia lazima wamtetee mkubwa wao ambaye ni Uhuru Kenyatta. Sasa ndio maana Matiang'i anamtetea Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu ya siasa hizi ambazo zinaendelea katika taifa la Kenya. Ndio maana Matiang'i akasema liwe liwalo, liwalo na liwe, hatuwezi kuruhusu yeyote kumtusi rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta, na hatujui nafasi ambazo mnashikilia katika taifa la Kenya, na hatuendi kunyamaza, lazima tutawakujia. Kwa hivyo haya yote tunayashuhudia ni kwa sababu ya siasa za mwaka ujao wa 2027. Ndio maana kila mmoja anajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ametetea kambi yake ya kisiasa. Lakini kwa viongozi hawa wawili kwa sasa hivi, Farouk yuko kwa serikali ya Rais William Ruto, ndiye anatumika sana. Ukiona akienda mikutano mbalimbali, kufanya kampeni hapa na pale, kutembelea eneo la magharibi mwa Kenya, kurepresent UDA, na Matiang'i ana represent mrengo wa upinzani. Sasa kuna utata mkubwa, ni kwa sababu tofauti hizi za kisiasa, kwa sababu hawaendani pamoja, na Matiang'i ameonekana kuwa tisho kubwa haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Je, niulize swali, kati ya Rais William Ruto na Dr. Fred Matiang'i, nani ataibuka mshindi katika kiti cha urais mwaka ujao 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook, and this only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.